Na ukitaka kujua ufinyu wa kikosi chao, wana maforward wanne, kuna forward ana goli mbili, huyu ataje achukue 20,000.
Haya, mzee Makoto. Umeulizwa.
Ili kutaka kujua walifungwa kwa sababu ya fitna, hawakufungwa kwa sababu ya uwezo. Wana mastreka wanne, katika wanne watatu maprofessional kutoka nje, mmoja ndio mchezaji wa ndani, kwa maana anazungumzia Mzize. Huyu anitajie striker wa Yanga mwenye goli mbili achukue 20,000.
Haya, yupo.
Naomba niulize mwisho wa msimu.
Hapa tuongee mambo ya msimu.
Mwisho wa msimu niulize bingwa nani?
Nenda moja kwa moja.
Naomba niulize mwisho wa msimu bingwa nani wa NBC?
Sasa ngoja nimpe huyu ajui. Aziz Ki. Aziz Ki.
Raundi ya 10 si bado ndo
Jumlisha Pacome. Jumlisha Pacome. Umeona vizuri bwana? Ongeza Chama sawa sawa na Jean Jose Ahu. Kata. Kusanya assist zao, kusanya magoli yao, Ahu amfikia, akibisha anachukua 10,000 bisha.
Pendea. Mazala. Subiri.
Ngoja ngoja. Hao wana kikosi zaidi. Kikosi tegemezi. Goli matatu huyu anajua.
Kwa hiyo kikosi kipana kipo wapi? Mzee Maokoto.
Yanga kikosi chao kipana wapi? Mbele au nyuma? Eti kikosi chao ngoja. Kikosi chao ndio kipana, si ndio? Mbele au nyuma?
Tukikutana na tukikutana na nyie kwanza.
Ngoja. Bwana mwaliza tena.
Kikosi kile kipana ambacho mlikisema kipo wapi?
Tukikutana na Makolo.
Ngoja basi.
Sawa, yani hivi. Sikia. Sikia nikwambie. Hapa serikali za mitaa tuna uchaguzi.
Mbona kama mmehamisha mada tena?
Nisikilize basi, kuimba kupokezana. Tuna uchaguzi mkuu. Ilifikia muda hapa Yanga tuna furaha, wenzetu tukikutana nao hata tuliopanga nyumba moja wanatununia. Na sisi kama unavyojua ndani ya nyumba anaweza kuwa mume Yanga mke Simba. Ilikuwa manuniano yamezidi. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kupoteza mechi mbili hizi imekuwa furaha saa hizi. Usingeniona mimi nimekaa mashabiki wa Simba.
Hamuoni mnakuja kufia geto huku.
Maneno yangu.
Hata mimi nataka
Huku geto anakimbia huyu, KISUGU anakimbia.
Hapa. Nimwambie mzee Maokoto jambo moja tu. Mzee Maokoto ambalo nataka fanyeje? Ajue. Si ndio? Neno mpira.